Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na baraka juu ya yule aliyetumwa kama rehema kwa walimwengu wote, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wake na masahaba wake. Karibuni sana MARAFIKI wetu kwenye kipindi chetu cha saba cha programu yenu Mawazo. Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Maana ya Lailatul Qadri na fadhila zake. Unajuaje nini juu ya usiku wa Lailatul Qadri? Na ni dua gani inayopendelewa kuombwa katika usiku huu? Ili tujue yote hayo, hebu kwa pamoja tuisikie haya yafuatayo.
Maana ya Lailatul Qadri kilugha ni usiku wa cheo, na maana yake ya kisheria ni usiku wenye baraka inayopatikana katika siku za witri ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni usiku ambao umeshuka ndani yake Qur'ani. Usiku huu wa cheo kufanya ibada ndani yake ni bora kuliko ni miezi 1000. Usiku huu hupatikana katika moja ya siku za witri ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani siku ya 21 au 23 au 25 au 27 au 29.
Fadhila za Lailatul Qadri. Kwanza, Lailatul Qadri ni usiku ambao Qur'ani imeshuka ndani yake. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri. Pili, Lailatul Qadri ni usiku wenye baraka. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Tatu, Allah huandika ndani ya usiku huo makadirio ya mwaka kamili. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hekima. Nne, kufanya ibada ndani ya usiku huu ni bora kuliko na miezi 1000. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000.
Tano, malaika wanateremka ardhini katika usiku huo kwa heri, rehema, baraka na maghfira. Kasema Allah, huteremka malaika na akiwemo Jibrilu katika usiku huo kwa izini ya Mola wao mlezi kwa kila jambo. Sita, na usiku usiokuwa na shari wala mauzi. Kasema Allah, amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Saba, ndani ya usiku huo kuna kusamehewa madhambi kwa mwenye kusimama usiku huo katika ibada na kutaka malipo na fadhila toka kwa Allah. Mwenye kusimama Lailatul Qadri kwa imani na kutaka malipo toka kwa Mola wake, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia.
Vipi utukufu usiku wa Lailatul Qadri? Alama za Lailatul Qadri: moja, huwa ni usiku wenye mwangaza na nuru kubwa. Mbili, kutulia kwa moyo wa muumini, kukunjilika kifua chake kwa ibada kuliko siku nyingine. Tatu, huwa ni usiku wenye utulivu, hauna upepo wala dhoruba. Nne, Allahu anabainisha usiku wa Lailatul Qadri kwa waumini kama ilivyotokea kwa baadhi ya maswahaba. Tano, jua linapochomoza asubuhi usiku ule halikuwa ni mionzo mikali kiasi kwamba unaweza kuliangalia pasina ya kuuzi macho yake.
Ni dua gani inayopendelewa kuombewa katika usiku huu? Katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi radhiyallahu anhu, iliyosimuliwa na mama wa waamini Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema: nilisema, ewe mjumbe wa Allah, hivi iwapo kama usiku fulani nitahisi ya kwamba usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadr, niseme nini katika usiku huu? Mtume, rehema na amani ziwe juu yake, akamwambia, sema katika maana yake: ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, mkarimu, unapenda msamaha, nisamehe mimi ewe Mola wangu.
Haya ndugu zangu wapendwa, katika siku hizi chache zilizobaki tunapaswa kujitahidi katika ibada ili tuweze kupata fadhila za siku hiyo na tukawa miongoni mwa walioandikiwa thawabu ya ibada za miezi 1000 na kusamehewa madhambi yao yaliyotangulia. Ewe Allah, tunakuomba kutujalia towe ni wenye kushuhudia Lailatul Qadri Na utusamehe madhambi yetu na utuache huru na moto wa Jahannam. Iwe Allah, hakika yetu sisi tuwakuomba pepo iliyo juu zaidi. Amin. Na hapa watazamaji wapendwa, kipindi chetu cha Malizika leo, tutakutana nanye kipindi kijacho. Kwaherini.